Laiti ungejua moyo unavyopata surubo ungefanya hivyo. Nakomba tambua unanitesa sana, ayaya. Wewe unaelewa mimi siwezi fanya lolote kwa sababu we. Nakomba tambua unanitesa sana, ayaya. Mapenzi ni kabali tena roba kubwa na moyo sinitese, na tena tafadhali nilindie mwisho wangu sije kudondoka. Kutwa nzima mimi nashinda kwenye juu, mvua inanishia sijali, yote ni mapenzi toka moyoni mami, hayaya. Anaitwa Milo B, ni msanii wa kizazi kipya, namaanisha mimi ni mwanamuziki kutoka Tanzania. Kwa sasa hivi nimeandaa ngoma moja kali sana inaitwa Unihurumie. Ni nyimbo moja ambayo nimejitahidi sana kuandika. Yaani nimeandika almost kwa mfano mwezi mmoja mzima nilikuwa nimekaa chini nikifikiria maneno hili, nikitoa, nikiona ile lifai naweka lingine ili mradi ngoma iwe hot. Kwa hiyo kwa matarajio yangu ni kwamba hii ngoma ambayo nimeitengeneza round hii, yani ngoma moja kali sana inaitwa Nihurumie yani. Matarajio yangu ni kuwa mwanamuziki mkubwa ambaye sio mwanamuziki tu wa hapa Bongo. Nataka niwakilishe nchi yangu, namaanisha kutoka nje ya nchi. So nchi moja tu, kwa mfano jirani, zaidi ya nchi moja yani. Msanii alinishawishi kufanya muziki kwa hapa, kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Nulueli. Shukuru sana kwa leo ni support kufika mpaka hapa kufahamika Milo kama Milo, bila kumsahau marehemu Ruge Mutahaba, kwa sababu yeye ndo mtu mkubwa sana aliyenisupport kufika mpaka hapa Milo kama Milo. Kwa sababu nakumbuka mwanzo nilipelekaga video yangu pale kwake, akasema hii video ni mbovu, inahitajika ushuti video upya. Kwa mtu binafsi inakuwa ni ngumu sana kwanza moja wakati unajua umeshafika sehemu fulani. Lakini alinishika mkono akanipeleka THT, akaniunganisha na jamaa anaitwa Linton, nikafanya kazi nzuri mpaka sasa hivi naifahamu Milo kama Milo. Audio nimefanya THT chini ya producer anaitwa Linton, na video nishafanya na director anaitwa Shebuge. So kwa yule shabiki wa Milo B akitaka kupata video yangu anaingia YouTube, anaandika Milo B Unihurumie, anapakua video yangu kwa ajili ya kunisupport mimi. Da, hizo taarifa kuhusu Baraka nimezisikia sana, lakini ukweli ni kwamba Baraka yeye ndo ananikopi mimi. Kwa sababu mimi nimeanza muziki kabla Baraka yeye kusikika na atambuliki kwamba kuna Baraka. Kwa hiyo style yote wanasema mimi nimemkopi Baraka, ila yeye nahisi ndo kanikopi mimi kwa sababu mimi nimeanza muziki kitambo, sema yeye kapata bahati ya kutoboa mapema. Labda niwaambie kitu kimoja watu ambao wananifananisha mimi na Baraka the Prince. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Milo ni Milo, atabaki kuwa Milo, na Baraka ni Baraka, atabaki kuwa Baraka the Prince. Wakitaka kufahamu kwamba ukweli kwamba Baraka yeye ndo ananikopi mimi, wafuatilie kazi zangu YouTube, watajua kwamba Milo mkali kuliko Baraka, kwa sababu Baraka haniwezi.